Moja ya vitu ambavyo siku ya jana viliwashangaza watu wengi zaidi ni kutokana na taarifa ambayo ilitolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi, ambapo alitoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Insta Story akieleza kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake yeye na klabu ya Yanga, haswa masuala mazima ya mkataba. Taarifa ambayo alitoa Nasreddine Nabi ni kama vile ilikuwa inapingana au inatofautiana ile taarifa ambayo Yanga waliitoa siku ile, ambapo walitoa taarifa kwa umma wakisema kuwa wameachana na kocha huyo. Kwenye taarifa hiyo Nabi alisema kuwa hakuwahi kuzungumza na klabu ya Yanga kuhusiana na masuala mazima ya kuongeza mkataba, na uamuzi wake wa kuachana na Yanga alikuwa ameshautoa tangia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe ambapo Yanga alishinda goli 3-1. Sasa baada ya kutoa taarifa hiyo alikuwa ameshawaambia pia uongozi kwamba hatoendelea na timu hiyo mpaka msimu utakapomalizika, yataondoka, lakini hataongeza mkataba. Lakini pia taarifa nyingine ambayo Nabi alitoa kwenye yale ambayo alikuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Insta Story, alisema kuwa mtoto wake si wakala wake kama ilivyokuwa ikielezwa na vyombo vya habari. Lakini pia tuliwahi kumsikia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akisema kuwa wamekuja Tanzania kuzungumza na mtoto wa Nasreddine Nabi ili kuweza kufanikisha kusaini mkataba mpya. Lakini Nabi siku ya jana kwenye taarifa ambayo alitoa alisema kuwa mtoto wake si wakala wake na hawezi kuingilia hayo maswala mazima ya professional yake ya kimkataba. Ni taarifa ambayo iliwashtua watu wengi zaidi kwa sababu wakikumbuka kile ambacho Yanga walikitoa siku kadhaa nyuma kuhusiana na taarifa ya kuondoka kwa kocha Nasreddine Nabi. Taarifa yao yenyewe Yanga ilikuwa inaeleza kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Yanga umemalizika mwishoni wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili apate changamoto mpya. Hapa ndipo kuna ukakasi. Ukiangalia Yanga wanasema kwamba baada ya mkataba kumalizika waliomba kukutana na kocha Nabi waweze kuzungumza kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya, lakini Nabi alikuwa amekataa. Lakini ukiangalia taarifa ya Nabi anasema kuwa hakuwahi kukutana na Yanga kwa ajili ya kuzungumza masuala mazima ya kuongeza mkataba. Anasema kwamba I do also like to say that I never sat down with the club to negotiate a possible contract extension because the club already knew about my decision month ago. Hiyo ndo kauli ya Nasreddine Nabi kwenye taarifa ambayo alitoa, kwamba anasema kuwa hakuwahi kukaa chini na klabu kuzungumza masuala mazima ya kuongeza mkataba kwa sababu klabu ilikuwa inafahamu kuwa yeye ataondoka klabuni hapo. Miezi kadhaa nyuma alikuwa ameshauambia uongozi wa Yanga kwamba hataongeza mkataba. Lakini pia ukisoma taarifa ya Yanga, ukiendelea kuisoma pale inasema kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi amefanikiwa kutoa mataji kadhaa kadhaa, akatoa vitu ambavyo Yanga Nabi amefanikiwa akiwa Yanga. Sasa swali linakuja kwa wadau wa soka, je, ni kama Yanga walikuwa wanajaribu kuwa brainwash au kuwadanganya mashabiki wao kwamba waamini walifanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanambakiza kocha Nasreddine Nabi lakini ikashindikana? Lakini kingine ambacho kinawaacha watu midomo wazi ni kwamba taasisi kama Yanga inakuwaje inatoa taarifa ambayo ina mkanganyiko, alafu baadaye upande wa pili una clarify vizuri au inaeleza ile taarifa vizuri kwamba ilikuwaje mpaka Nabi anaondoka Yanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeleta walakini. Wengine wanasema kuwa hii inaweza ikapunguza kitu kwenye idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, kwamba taarifa wanazozitoa muda mwingine watu wanaweza sio wanaziamini kwa sababu kuamini kwamba kile hazina usahihi 100%, hasa kwa hicho ambacho kimetokea kati yao na kocha Nasreddine Nabi ambaye siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Insta Story alikanusha. Lakini pia swali jingine la kwenda kwa rais wa klabu ya Yanga ambaye siku kadhaa nyuma aliwahi kusikia kwamba mtoto wa Nabi amekuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya naye mazungumzo ili waweze kuongeza mkataba, kwamba ndo wakala wake. Lakini Nabi anasema kwamba yule mtoto wake alikuja kwa ajili ya kuisupport team tu na kuhakikisha kwamba anaishangilia kwa sababu anamsupport baba yake na klabu, lakini si wakala kama vile watu ambavyo walikuwa wakieleza, ikiwemo rais wa klabu ya Yanga. Hiyo ndiyo taarifa ambayo siku ya jana ilikuwa ikizungumziwa sana na watu wengi, iliwaacha midomo wazi hata kile ambacho amekieleza Nabi. Wewe umepokeaje taarifa hiyo ya Nabi ambayo ameitoa? Je, unadhani kuna dosari kubwa kwenye uongozi wa klabu ya Yanga hasa upande wa idara ya habari? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification. Endelea kusogezea update zote kuhusiana na habari za kimichezo kila saa, kila dakika.